Ai, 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 maisha yamekuwa magumu. Oh, jamani, oh, jamani, maisha yangu yamekuwa magumu. Oh, mimi ndo nimeandikiwa shida tu. Eh, eh, oh, ah, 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 inauma, inauma, ni uchungu, ni uchungu mkubwa. Maisha yamekuwa magumu. Eh,
Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuja kuniona hapa? Kwa sababu najua hutaki kuniona kabisa, na uko tayari hata nifie hapa. Kilichokuleta ni nini? Mama Ruthi, nilikuomba, japo nilifanya makosa, naelewa ni kosa nililifanya. Sasa umekuja kunifuatia nini? Niache nitumikie adhabu yangu, kwa sababu ulikataa kuweza kuongea na mimi mzazi mwenzio, lakini ipo siku utanihitaji katika maisha ya mwanao. Natambua hilo na sifurahi kwa kile ambacho nilikifanya. Najua nilizidiwa na tamaa bila kujua hatima yangu ingekuwa ni kitu gani. Sawa, nimekubali. Haya, nieleze, umekuja kunifuatia nini hapa? Kwa sababu mimi ujio wako hujanifurahisha hata kidogo. Unaweza tu ukaondoka ukaniacha.
Nikuulize, unafikiri ambacho unachokipata kinafanana na kile ambacho ulinifanyia? Unafikiri umeshapata shida? Bado hujapata shida sawa sawa. Lakini mimi sio mnyama kama ulivyokuwa wewe, kumbaka mtoto mdogo na kisha kumfukuza akiwa na ujauzito wako. Alafu unasema nini? Mimi ndo ninaruhusiwa kuja hapa na kuondoka hapa. Baba Ruth, natambua kwamba wewe Ruth ni mtoto wako na atakuhitaji katika maisha yake, lakini hilo bado halipaswi wewe kuweza kutumikia kifungo ambacho unakistahili. Tena usinikasirishe, kwa sababu naweza nikaongeza double double kifungo. Sikiliza nikwambie, Chris, mbakaji mkubwa wewe. Yaani kila nikikuangalia nakumbuka ule usiku, kitu ambacho ulinifanyia. Uligeuza maisha yangu ya utoto na kunileta katika utu.
Labda nikuulize Mama Ruthi, unataka nifanyeje? Nilishaomba msamaha na kulipia makosa yangu, na ndio maana nimekubali kwa moyo mmoja kuwa hapa ndani. Niko tayari. Unafikiri mimi sijuti? Najuta, kwa sababu kizazi changu nilichokiacha huko nje najua kinahangaika. Hakuna mtu wa kuniangalizia watoto wangu wala wa kuwatunza. Hakuna mtu wa kuwalipia ada wala kitu chochote. Natambua sasa hivi Maua atakuwa ameshawalisha sumu watoto wangu kwamba mimi ni baba mbaya, baba asiyefaa, na pia wewe unanichukia. Mwanangu Ruthi pia atakuwa anajua mimi ni baba mbaya, baba asiyefaa, baba takataka, baba fedhuli. Unafikiri inaniuma kiasi gani ndani ya moyo wangu? Kosa moja limekosti maisha yangu yote. Nimepoteza kazi yangu, nimepoteza familia yangu, na niko hapa ndani, sielewi kitu kinachoendelea.
Sikiliza nikwambie bwana mkubwa, sijaja hapa kwa hayo. Hiyo ni juu yako. Una mke, si ndio? Natambua kwamba huyo mke wako kama atakuwa na akili timamu, atakuwa anafanya yale aliyopaswa kufanya. Nilichokuja hapa ni kwamba nataka nimlete mtoto, anataka kukuona, lakini sitaki umwambie mtoto wangu kitu chochote ambacho kilitokea. Sitaki mtoto wangu atambue kwamba yeye ni mtoto wa bahati mbaya. Nadhani unanielewa vizuri, na kama mtu mzima kwenye akili yako tayari umeshatengeneza picha ya kitu gani ambacho unataka. Na sijaja kushauriana na wewe, nimekuja kuzungumza na wewe. Nikwambie hilo tu, halafu uwe na mchana mwema. Imelda, binti yangu mrembo, cha urembo mwenyewe, nataka utambue kwamba mimi kama shangazi yako nakupenda sana sana. Baba yako pia anakupenda sana, lakini kuna kitu ambacho hatujawahi kukwambia. Tulisubiri mwanangu mpaka uwe mtu mzima, uwe mkubwa, uweze kuvumilia na uweze kutambua. Imelda, nadhani ulimuona mwanamke yule ambaye alikuja shuleni kwenu. Ni sawa, ulimkataa, Lakini yule mwanamke hakuna kitu chochote alichoongea cha uongo. Ni kweli ni mama yako, na hupaswi kumsema vibaya mama yako. Kwa sababu gani? Umetoka katika tumbo lake, umekaa katika tumbo lake miezi 9. Imelda, yule atabaki kuwa mama yako na mimi nitabaki kuwa shangazi yako niliyekulea. Imelda mwanangu,
Simtaki yule mama. Mama anavaa vinguo vidogo. Shangazi, mi simtaki. Mama gani yule? Yaani unasema yule mi ni mamangu? Mi simtaki. Nilimwambia mwalimu pia simtaki mwalimu Lucy, nilimwambia mama gani yule? Wewe ungemwona we mamangu anaweza akawa vile. We ndo mamangu, mi sitaki.
Imelda binti yangu, kwenye dunia kuna changamoto nyingi sana. Hata mimi shangazi yako Chantel nimepitia changamoto nyingi. Yule ni mamako mzazi, na yule mama alikuacha ukiwa mtoto sana, na ndio maana hukubahatika kuweza kumuona. Alisafiri na kwenda nje. Hayo maswali ya kusafiri na alienda kufanya nini, utamuuliza baba yako. Mimi nililopaswa kusema ni hayo tu. Kwa hiyo Imelda, mama ni mama, awe anavaa vibaya, awe ni mlevi, awe tena mlevi mnywa gongo, awe anafanya kitu chochote kile, bado atakuwepo kuwa mama yako. Mimi nitakuwepo kuwa mlezi wako, na kweli utabaki hivyo mwanangu. Sio kwamba nimekwambia hayo kwamba nakuacha, hapana, siwezi kufanya hivyo. Niko na wewe mpaka mwisho.
Sitaki shangazi, sitaki, nimesema sitaki. Na baba akija pia namwambia sitaki. Hey, yani mimi nitamkubalije mama yule? Wewe mwenyewe umemuona. Hey, mimi sitaki. Kwanza kavaa masala kulangwa, alafu mimi nimkubali. Sitaki shangazi. Na mimi sitoki hapa na wewe na baba mimi ndo nawajua. Huyo mama mimi simjui. Alikuwepo wapi? Mbona sijawahi kumuona kipindi chote? Kama kweli alikuwa ananipenda. Simtaki.
Ruthi, nikuweke uangalie kipindi chako ambacho unakipenda. Nikuwekee katuni. Alafu leo utakula nini sasa? Manake hapa mamako ameondoka, lakini amesema tumfate. Kwa nini sikuwekee katuni alafu tukaagiza tukala hapa nyumbani? Wewe unataka kula nini? Ama unataka utoke auti nikutoe auti? Ruthi, najua unaniogopa kwa sababu kipindi kile ulichonikuta nilikuwa na makasiriko. Lakini sasa hivi mwanangu, siwezi kukasirika tena. Mimi mama yako nampenda, ni dada yangu na ametusaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo usiniogope. Kitu chochote ambacho unakitaka, Sharon nitakupatia, na wala hata sitokupiga. Pole nilikufinya kipindi kile. Pole, nadhani umemsamea mama yako mdogo. Pole mwanangu.
Mamdogo, usiniombe msamaha. Tuliambiwa shuleni wakubwa zetu hawapaswi kutuomba msamaha. Hujanikosea mamdogo, ulikuwa unanirekebisha na kunifunza adabu. Nilikuwa nakuogopa lakini mamdogo. Ah, sasa hivi basi sitokuogopa tena. Mamdogo, mi nataka nitoke auti, unipeleke sehemu nzuri nikale. Nilimwambia mama. Alafu tukirudi ndo utakuja kuniwekea katuni niangalie. Mamdogo, na kama una kazi za kukusaidia, mi nitakusaidia. Huwaga namsaidia mama kuosha vyombo, kupiga deki, na kupanga panga. Nitakusaidia.
Ruthi bwana, nilikuona unavyokuwa unaogopa, ndio maana nikasema sasa hapa huyu mtoto anaweza akaogopa hata kula. Ukaja ukafa na njaa hapa. Dadangu akaja akanipigia kelele, mamako mdogo niko hapa. Haya, nitakupeleka. Basi tusubiri kidogo, alafu ukajiandae. Tunaondoka. Tunaenda zetu kula kule.
Ni mimi Amina, maisha yangu hata siyaelewi. Nilikuwa nategemea ningetoka huku gerezani, lakini nimejaribu mbinu zote zimefeli. Sasa hapa inabidi nimtafute baba yake na Rena niweze kuongea naye, aweze kunisamehe na aweze kutupilia mbali haya mashtaka. Amina, sikujua kama mkono wa sheria ni mkubwa namna hii. Wote wametoka gerezani na maana hata hapi kuja kuniona na jidai dada Amina, dada Amina. Kweli leo achacha kuniona. Sasa ni upendo gani huo ambao ananipenda? Yaani hawa watu wengine walivyokuwa wanafiki jamani. Wanaigiza wanakupenda, wanakupenda, kumbe hamna kitu chochote. Akupende wapi? Wacha tu nikae hapa. Yaani hapa sijui hata nitafanya kazi gani. Ama nimtafute lile Zebuka Rebeka.
Labda anaweza akawa ananisaidia.
We Mafrunye, nyumbani kwangu umekuja kufanya nini eh? Mafrunye, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Mafrunye, kwa kitu ambacho ulinifanya siwezi kukubali wewe uweze kusogea hata pua ya mlango wangu, na kama unanitafuta nitakwenda kwa mwenyekiti wa kijiji nikakushtaki, mwizi mkubwa wewe. Kwanza unanuka jasho, unanuka ngonda kama sijui kitu gani. Nikajua janaba limenikaba. Vipi bwana, unanitafuta? Unajua mimi ni mama mtu mzima, unanielewa? Mimi ni mama mtu mzima, sitaki kelele na watoto wadogo wala kufatishana na watoto wadogo. Mafrunye, Mafrunye, tuheshimiane, umesikia? Kwanza ulinipiga mbako, sikutaka mwenyewe. Haya, toka ndani ya nyumba yangu, hebu fanya uondoke we Mafrunye.
Ah, bi mkubwa mapaka, sikiliza nikuambie wewe, nisijaja kukutafuta nikutafutie nini bi mkubwa mapaka, wakati ulitaka mwenyewe. Mi nimekuja kukuuliza vipi, ule mchongo bado unauhitaji ama niondoke zangu? Kwa sababu bi mkubwa ulikuwa unataka mtoto. Nimekuja kuuliza kama bado yule mtoto unamtaka ama umegairi. Naona kama umegairi bi mkubwa, acha niondoke zangu. Sasa hivi nimepata chuma kingine. Sasa bi mkubwa, sikiliza basi, nigaiye basi hata 200 ya fegi nikashtueshtue akili hata iwe nzuri. Si unajua sijapiga mamongoso muda mrefu, oh?
Tena usinizoe, 200 nikupe ukanunue sigara eh? Hivi wewe umefikiri hapa kuna hela zimefikiwa chini? Zimefikiwa chini? Hebu toka zako huko, hiyo 200 mimi mwenyewe naitaka, nikinunua majani sijanywa chai. Mafrunye, usinizoe vibaya wala unijui mimi tena. Nilifanya makosa sana kukupa tamtamu, nakwambia najuta kukupa kwa sababu ulibomoa, yaani mpaka viundike upya. So na leo haya, fanya uondoke sasa. Hakuna 200, hakuna mtoto. Sitaki mtoto mi mzee, nyonga zangu na mtoto haviendani. Mimi nimekubali matukio yangu eh? Haya, fanya uondoke sasa.
Hivi mama, tutaishi maisha ya kutembea tembea mpaka lini? Yaani mpaka tutembee tubangaize ndipo tupate kitu cha kula? Kweli mama yangu, hauna hata ndugu, tunaweza tukaenda tukaomba msaada. Au basi mama, wewe si unajuana na baba Otto? Nenda basi hata ukamwombe atusitiri pale. Mama, kula yetu imekuwa ni ya shida, kuvaa yetu ni ya shida. Kwani shida inakuwepo iko wapi mama yangu? Au basi tutafute kazi. Mi kila siku waga nakwambia tushirikiane, tutafute kazi, tufanye kazi, alafu tukipata hela tupange chumba chetu mama. Kwani shida inakuwepo iko wapi? Mbona tunapenda sana kuomba eh? Alafu unajificha watu wasijue kwamba una maisha magumu. Kwa nini unajificha? Unaishi maisha sio ya kwako mama. Ndio maana tunaendelea kuteseka. Twende tukamweleze baba Otto vizuri kwamba hatuna sehemu ya kukaa, tunamtegemea yeye aweze tu kutusaidia. Kwani mama, shida inakuwepo iko wapi hapo?
Tena we mtoto, hujatembea vizuri, wacha nikwambie. Nasema hujatembea vizuri kwa sababu shule si ulipelekwa ikakushinda. Sitaki shule. Alafu sasa hivi unasema nini? Tukatafute mtu wa kutusaidia. Na bado tutaenda majalalani, tutaenda wapi? Hakuna kumwambia mtu yoyote kwamba maisha yetu ni magumu. Unatoaje siri kwamba maisha yetu ni magumu? Watucheke, wanaone kwamba sasa hivi sina pesa. Hapi sifanyi huo ujinga kabisa. Na kama nikukukuta pale nyumbani kwa Otto, utanieleza unatoa nini? Namna ambavyo yule mke wake alitufukuza kama paka vile. Tunaenda kutoa nini? Yule baba akitukuta pale, tutasema tunatoa nini? Halafu we mtoto usitaki shule, waga ufikirii vizuri. Waga akili zako hazipo kumbe. Nikajua una akili, unatumia akili. Angalau wewe umesoma soma kidogo kuliko mama yako, lakini kumbe akili huna. Sitaki shule, usinipande kichwani. Haya ndo maisha yetu.
Dad, unajua bado muda mfupi tu tufike nyumbani. Eh? Ndege inakaribia kutua. Dad, yaani siamini dad, tunakaribia kutua tena katika ardhi ya nchi yetu. Dad, Sasa hivi itakubidi niwe dereva wako na tuwe makini kidogo, na pia nikulinde dad wangu. Dad, kina dada watafurahi, yaani kama naziona sura zao namna utakavyoruka. Dad, mzee Joseph jemedari mwenyewe, baba yetu, mkuu wa kitengo cha kupigania maisha, amepigania maisha, amepigania maisha mpaka ameweza kutoka katika hizo tabu. Twende nyumbani dada. Marco, mi mwenyewe natamani niwaone dada zako. Najua watakuwa wamenikumbuka sana, na najua watakuwa wanatamani kumwona baba yao, na wasijua kwamba baba yao anakuja leo hii. Ungewaambia basi, ungewaambia ili waondoe wasiwasi. Namjua kama ule mdogo Sharon huko aliko, hata sijui amewezaje kukaa muda wote huu bila hata kuja kututembelea, kwa sababu nilijua atakuja kuniona nikiwa hospitali. Hana kinachomzuia, sijui ni nini kimemweka hivyo.